Naitwa Emmanuel Ntobi, mwenyekiti wa Chadema. Kimsingi kabisa leo tarehe 27 ambapo mwezi wa Novemba 2020 tulikuwa tuna uchaguzi. Rais Samia Hassan Suluhu alitangaza leo ni siku ya mapumziko nchi nzima. Wananchi wa Tanzania wakatulia ili wakaenda kupiga kura. Sasa walipokuwa wakienda kupiga kura ndio wakaanza kukutana na vituko. Na kubwa kabisa kuliko yote katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa 2020 ni kukutana na kura bandia. Tumekutana na kura bandia nyingi hazijaeleweka. Kila mahali ni kura bandia. Kwa hiyo sisi badala ya kuwasisitiza wananchi kwenda kupiga kura, tukawa na jukumu la kuanza kukamata kura bandia. Mathalan katika manispaa ya Shinyanga na kote mkoa wetu wa Shinyanga tumekutana na kura bandia. Mathalan katika manispaa ya Shinyanga tumekutana na kura bandia katika mtaa wa Ndembezi, kijijini kule ambao iko kata ya Ndembezi. Tumekutana na mtu anakula bandia 41. Tukaita jeshi la polisi wakaja wakaziona, afande OCD kaziona, mafande wakaja wakachukua tukawakabidhi. Mimi mwenyewe nimeshiriki tendo la kwenda kukamata kula Chibe. Tumekamata kula Mwasele, tumekamata kula Kitangiri, tumekamata mtaa wa Lelini, tumekamata Ibinzamata, tumekamata Mwamalili. Kote huko tunakokuta tumekamata kula tulizobahatisha tumekuta. Sasa kula hizo tukawa nasema kwa sababu ni jambo la ushahidi na tumwachia jeshi la polisi kwa hatua za awali, lakini zote tumezirekodi na zipo kwenye rekodi kwamba kula zilikuwa ziingizwe. Bahati nzuri mawakala wetu wakawa makini au mawakala wa nje wakawa makini wakanani, na kwa hilo nawapongeza sana Chadema waliofanya zoezi la kuzuia kula kuingia ambalo lilikuwa jukumu la polisi lakini halikufanyika. Sasa hilo jambo la kwanza, lakini jambo la pili, wasimamizi wasaidizi wote manispaa nzima wameshirikiana kuhujumu wagombea wetu wa Chadema na mawakala. Mawakala wengine hawakuapishwa, wengine tukaapisha. Hilo jambo ambalo liliingia. Mawakala wengine wanatolewa, mfano tu kata ya Kizumbi, mtaa wa Nelegani, wakala wetu anaitwa Emmanuel Suluhu ametolewa kwenye kituo asiwe wakala kwa sababu hakujiandikisha kwenye hilo daftari. Na ndio maana ukisikia statement ya mwenyekiti Freeman Mbowe imesema nchi kama iko kwenye autopilot, haiendeshwi na mfumo na serikali wala hii kanuni. Yaani kila mmoja anajitengenezea kanuni yake. Leo tumeona wasimamizi wasaidizi wakijiandaa kanuni zao wanavyotaka. Wameharas wagombea wetu wasitembelee kituo, wakala kwanza setting tu ya kukaa box zilipo, box zote tumekaa nyuma. Nimetembea vituo, tulikuwa na vituo zaidi ya 290 katika manispaa hii. Nimetembelea vituo karibu 170 na kitu. Vyote naenda nahamasisha boxi zikae mbele ili kusudi tupate uwazi, lakini maboksi yalikuwa yamewekwa nyuma, yamewekwa ndani aidha ya turubai, ndani ya chumba. Yaani ilikuwa yamekaa kimkakati wa kuingiza kula fake. Hilo la pili. La tatu ambalo naliona ni ushirikiano wa polisi ni mdogo endapo sisi tupo kwa tukikamata kula. Tumekuwa tukiwaita askari wanachukua muda. Mathalan, kitu ambacho kimefanya mwenyekiti wa mtaa wa Mageuzi iliyopo kata ya Ngokolo manispaa ya Shinyanga amejitoa, ndugu waziri kajitoa kwa sababu toka asubuhi tunaenda pale, msimamizi msaidizi ambaye ni mwalimu wa Mapinduzi amekuwa akimharasi mgombea, akiharasi. Nimeenda mimi mwenyewe nikamwita mratibu wa uchaguzi mkoa Mr. Bakari Kisinyo, tumeenda naye pale, ameenda maaskari wameenda pale, lakini msimamizi akawa na msimamo wa kwake, na mwisho wa siku akaanza kuingiza kula. Tumeziona maboksi, tumeona ameingia, lakini pia kuna afande anaitwa Afande Tiba kaongoza kuingiza kula feki kwenye sanduku kwa nguvu kwa majira haya ya jioni. Baada ya kuwa tumewadhibiti mchana, jioni vyombo vya dola ndio vikaanza kuingiza kula kwa nguvu. Sasa kuna tukio ambalo tena limetokea Kahama, watu wetu wameanza kukamatwa. Wamekamatwa katibu wa uenezi wa jimbo la Kahama. Nashukuru afande RPC nimeongea naye akaonekana kama anasikitika, lakini nadhani watakuwa wamemwachia, aliniambia wanamwachia mapema hii. Lakini viongozi wetu Msalala wamekamatwa, wanachama maeneo mengi, wengine wamepigwa, wengine wamezuliwa. Mpaka sasa hivi sina tathmini kamili kwa sababu sasa hivi ni muda wa matokeo. Sasa kawaida hizi kanuni zina kitu tena kina hatua ambayo ipo ukurasa wa 59, ambayo ukurasa 59 hapa ni muda sasa wa kuhesabu kura.
Kituko ambacho kinaendelea kwenye kituko sasa, baada ya kupiga kula na nini, kwenye kuhesabu kula tumekutana na kituko hakijawahi kuonekana. Mara nyingi CCM walipokuwa wakiingiza zile kula zinakuwa zimejikunja, zipo nyingi namna hii. Sasa zimeingia, mawakala wanafungua wanakuta kula zote zimejikunja, mwenyekiti ziko zaidi ya 10 zimejikunja. Wakiwa wanaomba hizi tusizihesabu ziwe zimeharibika, wasimamizi wasaidizi wa vituo wanagoma kwamba hizo ni kula halali. Sasa kula halali vipi? Kwa nini zimekaa 6, 10, 15 kwa pamoja? Hiyo kula halali inatoka wapi wewe msimamizi msaidizi? Wamekuwa na mzozo wa muda mrefu mpaka sasa hivi. Na mwisho wa siku wasimamizi wasaidizi wamezitambua zile kula ambazo zinaingia zimejibana kwa pamoja. Sasa hilo ni kitu kingine. Lakini kwenye kanuni hizi zinasema mgombea ataenda kuhesabu kula. Watu wetu wa Chadema pamoja na kwamba wameingiza kula feki toka asubuhi na tunazikamata, tulikuwa na matumaini ya kushinda asilimia tena 90 karibu mitaa yote na vijiji. Lakini walichokifanya tena wakaanza kuwazuia wagombea wasiwe mawakala, wasiwe na sehemu zingine. Katika kujumlisha jioni hii watu wamejumlisha matokeo ambao hawapo hata wakala. Ina maana amejumlisha msimamizi msaidizi na wakala wa CCM. Kwa hiyo wamejiwekea matokeo wanaoyataka wao. Kutokana na usumbufu uliokuwepo majira ya jioni, baada ya kuona upepo sio mzuri, wameenda kuchukua wanafunzi waliopo Shekom, walioko VETA na kuwapakiza kwenye mabasi, kwenye magari, wanawasomba kwenda kuandikisha vituo mbalimbali. Mtu mmoja alikuwa anaweza kuzunguka vituo karibu 7-8. Na walikuwa wajanja sana wasimamizi wasaidizi. Mawakala wanaambia mbona huyu hajachovya kwenye wino? Anagoma mtu, mimi sijui na nani nanisumbua. Msaidizi anasema haina shida, ondoka. Na awali tena pia msaidizi msimamizi wa vituo walikuwa hawawatambui watu kwenye daftari. Sasa tulikuwa tunaongea kuhusu utaratibu wa kuhesabu kula. Utaratibu kwa mujibu wa utaratibu hapa wanatuambia awali boksi likishafunguliwa watahesabu waliopiga kwenye hili boksi watu wangapi, na kwenye yani daftari na watu wangapi, na hili boksi na watu wangapi. Zinaanza kukauntiwa kwanza. Mawakala wasaidizi wote wamegoma kabisa kufuata kanuni. Wote wanaenda wanahesabu wanavyotaka, wanawala wanaambiwa unasumbua migambo, toa huyu, anatolewa wakala wetu hapa na simu muda wote naita kwa ajili ya mawakala wametolewa, mpaka kichwa kikachemka nikashindwa nifanyeje. Sio manispaa Shinyanga, imetokea Ushetu, imetokea Kishapu, imetokea Solwa, imetokea Kahama, imetokea Msalala. Majimbo yote imekuwa hivi. Sasa tutakaa kama chama tutafakari tuone hatua ya kufanya baada ya haya yote, lakini so far naweza nikatoa kauli yangu kabisa ya kama mwenyekiti wa chama, hatukuwa na uchaguzi kabisa, tulikuwa na kitu kinaitwa uchafuzi. Na mbaya zaidi sijapata bado majeraha wako wangapi walijeruhiwa, walioshikwa polisi, hiyo takwimu nitakuwa sina, lakini baada ya muda kidogo kama utakuja kuniuliza nitakuwa tayari nishapata takwimu. Na imani wapo walioumizwa, walionani, kwa sababu walikuwa wakilinda kula zetu. Lakini hii uchaguzi huu kwa ujumla umetuonyesha sasa tuanze kubaguana tu wa Tanzania. Mimi sioni haja tena kuanza kubembelezana kwa hatua mimi niliyofikia. Sitashirikiana na mtu wa CCM na CCM sitaki ashirikiane na mimi. Ili tuende na taifa ambalo tunajuana, tuende na misimamo inayojulikana, tusiendelee tena kuchekeana. Miaka 5 wametuumiza, wamekuwa wenye viti, sasa hivi ni wenye viti. Way forward sijajua chama kitakuwaje, tutakata rufaa mahakamani au hatuendi mahakamani sijajua. Lakini so far mpaka sasa hivi kulikuwa hakuna uchaguzi. Moja, mkurugenzi alitaka kukiri tusimame uchaguzi. Wananchi wa Chibe walisimama baada ya kukamata msimamizi msaidizi ana kula zaidi ya 100, tumemkamata. Ilibidi msaidizi msimamizi baada ya kumuona ana makula anao mengi ikabidi akimbie mbio. Mpaka sasa hivi hajapatikana. Jina nilikamata jina moja anaitwa Alfred ambaye ni msaidizi msaidizi wa kituo cha Chibe. Ana zaidi ya kula 100 na kitu, kakimbia na zote zimeshatikiwa. Sasa utasema hapo kuna uchaguzi au utataka hapo uende mahakamani. Tuliomba, nikamwomba mkurugenzi, huu uchaguzi katika kituo hicho kabla tujaanza kamati tuusimamishe katika hii kituo ili tuendelee. Mkurugenzi wa manispaa anasema uchaguzi, ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, anasema uchaguzi uendelee, haya matatizo madogo madogo tuta nini, tutasolve. Unasolvuje mzee wakati umeona kula 100 mtu anazo kwenye kituo kimoja? Kula 100 ni nyingi sana, mtu mmoja alikuwa nazo, na ni kiongozi msaidizi msimamizi wa kituo ambacho mawakala wetu walikuwa makini wakamkamata.